Alexander TV for professional update.
Nabo banga banga ilonda londa wobe na ola. Nabo tamba tamba ichanga changa wobe na ola. Nabo chimba chimba yonga onga wobe na ola. Nabo ochwa ochwa makulungolole. Umeso machiva mtema waiva obe uluhono lobe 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 onile osoeta ose wanjaka.
Ebane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa professional interviewer Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi kama kawa. Leo nimekuletea taarifa of course ambazo kidogo ni za majonzi kwa sababu ni vitu ambavyo hatukuwahi kuviona. Ebane, leo nakuletea taarifa kuhusiana na ndoa ya Follow Bugatti Kapulu Matete. Kama unavyojua, moja katika ndoa ambazo zilifanya vizuri sana na ambazo zilipokelewa kwa bashasha nyingi ni ndoa ya CEO wa Bana Ponga Family anayefahamika kwa jina la Follow Bugatti Kapulu Matete. Ebane, ilikuwa ni tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka 2022 ambapo ndoa ya Follow Bugatti Kapulu Matete na Ami Queen ilitangazwa official. I mean, mke wake alitoka nje na mashabiki na wadau tofauti tofauti wa mziki wakaweza kuilaki ndoa hiyo na kumpongeza sana Follow Bugatti kwa maamuzi aliyochukua ya kuichukua jiko. Lakini ilipita siku chache watu wakawa wanafurika wengi ku comment mambo ambayo ni negative kuhusiana na ndoa ya Follow Bugatti, lakini Follow aliweka masikio pamba akasema no, kwa sababu katika maisha ya kawaida changamoto zinakuwa ni nyingi sana.
Fola kweli ameoa Mwafrika, ni mwanamke mzuri, lakini atamfilisi. Kwa maana Mwafrika ni mtu wa tamaa.
Follow, vipi?
Unajua sio kila mwanamke ana tabia za kufilisi na kufuata na akili za mwanaume.
Yeah. Oh yeah.
Unajua ikiwa ni mtu akujifuata mke wangu kila kitu he na atakuacha wewe kwa sababu ndio jinsi ulivyojiweka.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua mwanamke sio kuoneshwa mali yote. Ni mwanamke kweli sio mwaminifu.
Oh yeah.
Unajua Delila tumfanyia Samson. Kwa hata mwanangu mimi siwezi kumwamini kwa sababu imagine Samsoni na Delila jinsi alivyokuaga. Kwa mwanamke unamwachia kanusu unambania kangine.
Oh.
Lakini ukimwachia sawa huyo na kuonesha mke wangu ndio benki hiyo.
Mm.
Utalia kama alimuoneshaga akaenda anamchukua anampa pole. Mwingine hata kamchukua simu hata mzungu anaweza kumfanyia hivyo tu.
Sasa kazi. Mm-hmm.
Ya sio tu Afrika hata mzungu pia ni hivyo hivyo. Maana mzungu kizana akienda kwao huoni mtoto. Kwa hivyo filisi pesa na mtoto bora nini?
Ah, see. Kwa unakuwa unapoteza na mtoto na mke.
Na pesa ya sawa ni huo ni ujinga.
Kila kitu sasa.
Bora hata upoteze pesa usipoteze mtoto basi unajua damu ni damu.
Mm-hmm.
Ya.
Okay, kwa sababu amesema kuwa Ami Queen atakufilisi. Huyu anafikiria nini huyu?
Ni akili zake unajua huyo ni Kasco boy tu.
Kaso.
Amikuni yani kunifilisi nitakuwa ni vigumu sana.
Maana pale mm.
Kwa sababu mimi pale yani ninamtega akili kwa style nyingi sana.
Mm-hmm.
Kwa upande wa kifedha namteka, kwa kimaisha zaidi namteka, maana anachokilia nampa.
Mm. Mm. Oh yeah.
Alfa hivi nampa. Kwa hiyo ugumu sasa ile sasa kumuonyesha pesa yangu hiyo naihifadhia pale ndio vigumu. Ila anachokilia mimi nampaga.
Mimi nimemuona kule nani Qatar kule Valentine amewakia mzee.
So mtu
Alikuwa ni moja kati ya mabimdada ambao walikuwa wamevaa poa pale.
afu maji mimi nilikuwa sitaki kwenda naye siku ile. Nilikuwa panga tu niende na mke wangu kwa sababu mama alikuwa anasema eti asitoke pale.
Oh yeah.
Lakini mama mwenyewe alikuwa toka na mzee wangu.
Mm.
Akasema eti yeye mwenyewe akaniambia bati niko mwenyewe, akasema hako mwenyewe. Kuja kuona pale Katari kuna watu wanajishoboa shoboa na wake zao. Nikapiga sababu mbona mke wangu akija hapa atauzima moto hapa.
Mm. Atakanyaga.
Sasa mama ati vaa uje mama.
Oh yeah. Aha.
Nivae kama jinsi kwa leo ulivyosema, hapana, vaa unavyojisikia tu.
Mm.
Akaja kama kawaida pale na akaiswa ni kawaida sana kwa mke wangu bro.
Kwa ile ndio kawaida.
Yaani mke wangu akisema eti aingie ndani ajipodoe avae atoke.
Mm.
Kambini hakuna mwanamke.
Ilifika tarehe 6 mwezi Machi mwaka 2023. Follow Bugatti aliweka official kwamba mke wake anahitajika nyumbani kwao kwa ajili ya masuala fulani ya kidini ambayo kama unavyojua kuna tamaduni fulani za kidini, I mean dini ya Kiislamu. Alirudi nyumbani kwao kwa ajili ya mambo fulani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya kama Ami Queen ni kama vile amepotea potea hivi haonekani, shida nini?
Ah, yupo, mkuni yupo.
Yupo?
Ya, yupo sana tu.
Haonekani.
Yupo, ushaenda kumtafuta home.
Yeah.
Ulimtafuta lini?
Yeah.
Ulimtafuta lini?
Yuzi.
Juzi.
Yeah.
Au kumkuta home?
Sijamkuta.
Basi ufike leo utamkuta. Yeah.
Okay. Lakini inasemekana kwamba kuna vitu ambavyo havijakaa poa, ni kama vile amesafiri nini? Kuna issue gani?
Alexander yupo bro, mkuni yupo ila Si unajua Uislamu, mimi mwenyewe sijafunga harusi pale na mke wangu.
Yeah. Oh yeah.
Kwao ameenda kwao, amekwenda kufunga kule nani Ramadhani tuseme.
Asi umeona sasa?
Yeah.
Mimi nakwambia hayupo.
Ametoka nyumbani leo, yani kesho nafanya safari ya kwenda Burundi. Yeah.
Aingia Burundi.
Anaingia Burundi kwao Bujumbura huko.
Utamisi sana.
Lazima nimisi mke wangu bro. Yeah, lazima nimisi kwa sababu ni mke wangu. Yeah.
Lakini waambie pia sio kwamba amechomoka ndo wajisikie kama da uhuru upo kwa Follow sasa hivi, acha kwa tujichomeke hivi.
Bana, mimi ndo Follow Bugatti Kapulu Matete. Papa na Ami Queen. Bubu ndo mimi.
Baba T.
Baba T Moko. Yaani mke wangu bwana ameingia Bujumbura huko kwenda kunani kufunga mambo ya Ramadhani, si unajua Uislamu tena. Ila suni atarudi tu. Msijihisi mambo mengine ya kwenu huko, hapana, msisi hivyo kabisa. Yeah.
Ami Queen karudi kwao. Pale ameona hamna kitu pale, eh?
Hakuna cha hamna kitu bro. Hamna kitu.
Yeah,
Mawazo ya watu sasa.
Ami Queen amerudi kwao.
Hajarudi, amekwenda tu kutembea, anafanya shughuli za dini, atarudi tena.
Atarudi.
Nilikuwa hata na mimi tena nipo Muislamu hivyo hivyo, mambo yangekaa zaidi.
Mwende uchape pilau kule.
Sasa hamna.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini taarifa zilikuwa nyingi kitaani, walio wengi wakazungumza ya kwao, wakazungumza kuwa kuna ambao walizungumza mke wa Follow karudi nyumbani nini na nini, haturudi tena, lakini comment zikawa nyingi na mpaka sasa mke wa Follow hajaonekana. Lakini baada ya muda kadhaa Follow Bugatti alikuja kuachia tarehe 24 mwezi huu hapa April mwaka 2023. Follow Bugatti alizungumza kitu fulani kwenye status ambacho nimeona nikusogezee. Je, kinaashiria kuwa ndoa ya Follow Bugatti na Ami Queen imefika kikomo? Follow Bugatti aliweza kuandika kuwa leo nimekumbuka mbali sana tena sana, nimemkumbuka sana mama yangu kwa usia alonisii kipindi cha uhai wake. Alinisii mwanangu kuwa uyaone, alinisii mwanangu kuwa uyaone, kabla ya kuamua chunguza, kabla ya kuamua chunguza. Pia Follow akaendeleza akazungumza kuwa pia kwenye maisha kuna 6 na kuna 9, yaani kuna kupanda na kuna kushuka. Leo nimejutia sana, ama kweli ndoa ndoano. Na hii hapo nataka nisome kwa herufi kubwa kabisa. Leo nimejutia sana, ama kweli ndoa ndoano. Ila ishi ukifahamu kwenye neno ndoa kuna misemo mitatu iliyojificha. Kwenye neno ndoa kuna misemo mitatu iliyojificha ndani yake. Sasa nataka niafanyie maamuzi. Ndoa, alafu akaweka pointi mbili, inapotolewa herufi N kuna baki doa. Ndoa inapotolewa herufi N kuna baki doa. Mtazamaji, unafikiri kwa nini Follow Bugatti alitokea na kitu kama hiki? Je, kwenye ndoa yake kuna doa tayari au vipi? Je, Ami Queen na Follow ndo mahusiano au ndo ndoa imefika kikomo? Hebane, mimi sina mengi ya kuzungumza, kikubwa tu ni kusihi tu kwamba kwa mtazamo wako, kwa sababu wewe ni mwelewa wa ndoa, unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini ili kutueleza ni upi mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho Follow amekuja nacho kwa siku ya leo. Sina la ziada, hapa ni Alexander TV. Bye bye.
Alexander TV for professional update.